Tuwe kofia?
Zaka.
Hivyo, okay.
Vipi?
Na salama salama kabisa.
Vizuri.
Alhamdulillah, salama, nashukuru.
Hongereni kwa ushindi goli 2, lakini alama 3 mmezichukua mbele ya Singida Black Stars.
Ya, hicho ndio kitu kikubwa na cha kufurahia zaidi. Hizi alama ambazo tumezipata alama 3 ngumu dhidi ya timu ngumu. Timu bora yenye malengo kama sisi msimu huu, yenye wachezaji wanaofanana na sisi na wa kwetu. Timu yenye huduma kama na ya kwetu. Kwa hiyo kupata alama 3 katika timu kama hii jambo zuri.
Mara kadhaa mkikutana na Singida unakuwa mchezo mgumu sana. Pengine mmesha note ni namna wachezaji ambao mpo nao tu ama kuna kitu kingine tofauti?
Hii mara yetu ya kwanza kucheza nao Black Stars. Sio Singida.
Wale walikuwa Singida, lakini hawa
Tumeshacheza na Singida United, tumeshacheza na Singida Big Stars.
Ni hefu sasa.
Hii Singida Fountain Gate. Tulicheza na Singida Big Stars kwanza, alafu tukacheza na Singida Fountain Gate. Lakini katika Singida zote hizo sisi tumecheza nazo Singida tatu zimeshapita, tatu nne zimeshapita sijui. Singida ilikuwa Singida United, Singida Big Stars, ikaja Singida Fountain Gate na hii. Tumepoteza mchezo mmoja tu. Hizo Singida zote hizo tumecheza mchezo. So sio mechi ngumu sana. Japo ya leo ilikuwa ngumu na kupata alama 3 ni kitu kizuri sana.
Mmeendelea kukaa katika nafasi ya pili ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, japo mwanzoni mwa msimu mambo hayakuwa mazuri. Malengo yako pale pale na kocha lipi anazungumza pengine?
Nadhani nyinyi mmeongea na mwalimu na atakuwa amewaambia, lakini kikubwa ni kwamba malengo ya msimu sio busara sana kuyapima mwanzoni namna hii, kwa sababu hata tulipoanza ligi sisi wakati tumecheza mchezo wa kwanza hatukushinda, mchezo wa pili hatukushinda, tukashinda watatu na wanne, tukafungwa mchezo wa tano, tukaja tukatoa sare mchezo wa sita. Hadi michezo sita sisi tuna alama 7. Unafahamu michezo sita ya kwanza tuna alama 7. Wakati wao wa Singida wana alama 18. Kwa kama ingekuwa swala la kukatishana tamaa na kubadilisha malengo, hadi wakati ule unaweza kubadilisha malengo kweli kwamba malengo yetu yamekwama. Lakini ligi ni ndefu na ligi hauchezi peke yako. Yaani wakati unacheza na huyu kuna mwingine anacheza na yule. Sio lazima ushinde wewe ndio utakuwa bingwa. Wewe shinda mechi zako, lakini huwezi kushinda zote. Kuna siku utakosa ushindi. Kuna mwingine atashinda upande huu, atamshinda yule ambao unashinda naye wewe. Utapata nafasi. So hiyo imetokea kwetu sisi na unaona sasa hivi tumeshawapita Singida. Raundi tunacheza tuko mechi 6, sisi tuna alama 7, wao na alama 18. Sasa hivi tunazungumza michezo 12 tumeshawazidi. Umeona eh? So maana yake ni kwamba ligi ina tabia hiyo na inaweza ikatokea sisi pia huko mbele tena tukaanza kupoteza na wao wakarudi. Kinachokuwa na maana ni baada ya msimu kuwa umekamilika. Sasa pale ndio unaweza kaangalia msimamo kwamba unakaa kwenye msimamo unapiga nao picha. Ukipiga nao picha sasa hizi hiyo picha itakuja kutrend baadaye.
Au mna screenshot. Usipige picha kwa hiyo.
Sasa hivi hutaki kupiga picha na msimamo kwa sababu utakuja kukutesa baadaye. Ile picha yako itaanza kwamba umekaa kwenye msimamo pale alafu unakaa unaimba inakuwa sio.
Hatushuki pale kileleni.
Kileleni kutamu. Kileleni kukaa kileleni kuzuri. Kwa hiyo mtu anaweza akajisahau. Unajua kuna wakati ukiwa na, unajua ndio maana anasema nadhani dini zote zinafundisha kuhusu kufunga. Yani kufunga, yani kuacha kula kule kufunga, sio? Mojawapo ya sababu ya kufunga ni kukukumbusha njaa ikoje. Yaani wewe kama ungekuwa wewe unakula tu kila siku hata kabla njaa haijakuuma umekula tena. Kwa hiyo hata njaa, kwa akitokea mtu akakwambia nina njaa, wewe hujui njaa ikoje. Kiasi kwamba unaweza usipate ule wito wa kumsaidia. Kumbe njaa inauma vibaya sana. Mtu akwambia sijala siku mbili, umuelewe matatizo anayopata, sio? Lakini huwezi kuyajua ile kama wewe hujai kukaa na njaa. Ndio maana unatakiwa ufunge. Sasa kuna watu ambao timu zao huwa zinashinda kila siku. Kwa hiyo ni kama watu ambao hawajai kukaa na njaa. Kwa hiyo hawajui madhara kwamba kuna wakati unaweza usipate ushindi afu mambo yakawa badilika. Kwa hiyo unapokuwa unashinda weka akiba ya maneno. Nilikuwa naongea na ndugu wangu Hussein Masanza hapa. Kuna wakati kuna mechi si tulishinda hapa, kuna video ilikuwa na trend, mimi nikishangilia sana, yeye akaipost akasema hii furaha yako kuna siku itafikia mwisho, ngoja situje hapa. Nimemkumbusha hapa, nimemuonesha video yako hii bwana, ndio nimekuja leo. Kwa hiyo vipi niendelee kushangilia au ndio furaha imeisha? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinatokea kwenye mpira, lakini kuna hali ya utani, lakini sio unaongea kwa mpaka mishipa inatoka kwamba sisi hatutoki hapa, ni kama ugomvi. Mtu akikwambia kuna siku mtafungwa, atafungwa wewe.
Sio sawa sawa kwenye mpira hiyo.
Kama afisa habari ambaye umetazama mchezo dakika 90, muda kadhaa tukiona marefari wakilalamikiwa kwamba pengine hawachezeshi fair. Labda kwa upande wako ulivyoangalia mchezo, umeona kabisa marefari hawako fair ama?
Comment kwa marefari sio kitu cha msingi sana. Unajua mpira hauwezi kuwa perfect 100%. Hata sisi timu yetu japo tumeshinda, lakini hatukuwa na ukamilifu wa 100% uwanjani. Kuna makosa mengi ambayo tumeyafanya. Magoli tuliofunga, tungeweza kufunga magoli mengi zaidi ya hayo kama tungekuwa makini katika matukio yote ya uwanjani. Goli tuliofungwa, kama tungekuwa makini tusingefungwa lile goli. Unafahamu eh? So kuna makosa mtakuwa mnayafanya na wengine wanafanya makosa, lakini upande wa waamuzi mimi huwa sitaki kuzungumza kwa sababu maisha yanabadilika, tunabadilika, tunajua vitu zaidi. So sio kitu kizuri kuongea sana kuhusu marefa.
Lakini pia unaamini kwamba kuna baadhi ya makocha huwa wanao viwango vya wachezaji. Kwa mfano tunaona Idi Nado kipindi cha mwalimu aliyepita alikuwa pale nafasi, lakini leo hii kaja mwalimu mpya anapata nafasi kila siku, na tumeona leo hii amechukua pia mchezaji bora wa mchezo. Kwa upande wako unaamini katika hilo?
Kwanza sio tu mimi siamini, lakini sipendi mtu yote aamini katika hilo. Yaani hiyo ni kitu kibaya, na hata waandishi msiwe mna entertain kwa maswali ya hivyo kuuliza, kwa sababu hamwatendei haki wachezaji na makocha wao. Akicheza mchezaji mmoja, kuna mwingine yuko nje. Kwa hiyo leo unaweza kuzungumza kuhusu huyo, kumbe kuna mwingine naye hachezi, alikuwa anacheza wakati ule. Kwa hiyo kama ni kocha kuua kiwango, basi sasa hivi kinakufa cha yule, sio? Kwa hiyo sio jambo zuri. Wachezaji wanacheza kwa maana mbili: jitihada zao, lakini na mpango wa mechi. Namna gani wanauelewa ule mpango wa mechi. Ndio maana kuna watu wengine wanacheza leo, mechi nyingine hachezi, wengine wanacheza wanatoka wanaingia wengine, mipango huwa inabadilika kwenye mpira. So kitu kikubwa ni hicho kwamba wachezaji wote kwenye timu, kama timu inacheza 30, hao 30 wote ndio wamechangia ushindi. Wale 11 waliocheza walioanza labda afu baadaye wakaingia na wengine, wanafanya mazoezi na hawa. Ukimwona Nado anakimbia sana hapa na anapita mabeki, ujue kuna beki mazoezini huwa anampa ushindani mkubwa sana unaomfanya yeye kiwango chake kikue na aweze kufanya vitu hivyo. Ukiona kuna beki anazuia mafuadi vizuri, ujue kuna mchezaji huwa anampa hiyo test kwenye mazoezi na yeye anaifanya kwenye mechi. Kwa hiyo ni wachezaji wote muhimu kwenye timu. Leo anacheza huyu, kesho anakuja kucheza mwingine huyu, wanabadilishana. Hiyo kawaida tu kwenye mpira na makocha wote wanafanya hivyo. Hata huyu aliyopo unashangaa siku nyingine labda hachezi huyu, anacheza mchezaji mwingine. Kawaida hiyo, wala sio kitu kikubwa sana.
Msimu uliopita nafasi ya pili mlishika. Sijajua kwa safari hii pengine matarajio yapoje? Tutarajii kuchukua ubingwa?
Ya, matarajio ni kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. So kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita kuna maana mbili. Unaweza ukachukua ubingwa, lakini sio kitu pekee. Yaani mafanikio kwenye ligi sio ubingwa pekee. Tunaweza tukapata alama nyingi kuliko zile tulipata msimu uliopita. Unafahamu eh? Hata kama tutakuwa hatujakuwa mabingwa, lakini tutasema tumepiga hatua. Hatujakuwa mabingwa kwa sababu wengine wamefanya vizuri zaidi yetu sisi. Lakini kwa alama tulizopata tumepiga hatua na tutaendelea kupiga hatua hiyo. Kwa kitu kikubwa ni kupata alama nyingi zaidi ya alama za msimu uliopita. Na msimu uliopita tulipata alama 69. Msimu huu tunataka tupate 79 kwa sababu trend ya alama 10 10 ndio imekuwa kwa misimu mitatu minne nyuma. Tumekuwa kila msimu tunaongeza alama 10 kwa misimu mitatu minne nyuma. So na msimu huu tukiongeza alama zingine 10 tutasema tumefikia malengo. Tukifikia alama nyingine 10 zaidi ya za msimu uliopita. Hilo ni jambo la maana kwanza. Sasa hizo 10 tutakazopata maana yake zitafanya tuwe na point 79. Je, hizo 79 zina maana gani? Kama maana yake itakuwa ubingwa, itakuwa jambo la heri. Kama hatutakuwa ubingwa lakini tupata alama 79, hatujihesabii kama tumekwama sana. Tumepiga hatua.
Babu Zaka, msimu mwaka jana raundi ya pili tulishuhudia kwamba ikiwa chini ya kocha Yusuf Dabo aliondoka Prince Dube, lakini tulimwona Dabo alikuwa akitumia wingbacks kama kwenda kupata matokeo, lakini msimu huu ameongezeka Jean Blanco na sasa tunaona performance yake ni goli la pili katika michezo 10. Pengine performance na kile kitu ambacho kilikuwa kina miss katika duru ya pili ya msimu wa mwaka jana, mnaionaje mkiwa na Azam FC?
Kwanza nikurekebishe, hatukutumia wing backs msimu uliopita. Msimu mzima hatujawahi kucheza kwa wing backs. Sijui unaelewa tactics labda. Wing backs wanatumika mnapocheza na back three. Mnapokuwa na mabeki wa kati watatu. Kwa hiyo wale mabeki wa pembeni wanakuwa kama mawinga, ndio wanaitwa wing backs. Hatukucheza, tulikuwa tunacheza na back four si msimu wote. Tucheza na back four. Kwa hiyo hatukuwa na wing backs. Lakini tulikuwa na wingers ambao walikuwa more level, walikuwa wanafunga sana, wanatengeneza nafasi sana. Labda ulikuwa na maana hiyo. Ya, kaondoka winga mmoja Kipre, lakini yupo Nado ka replace nafasi ile.
Tunakwenda vizuri. Si unamwona, kwani mchezaji bora wa mechi leo ni nani? Ambaye nafasi yake ni ipi? Ya winga. Kwa hiyo bado tuna nguvu katika maeneo hayo. Na Sila si mambo na Sila lakini jamani. Si kuna watu walinuna Sila hapa au umesahau?
Walifanyaje? Watu walifanyaje? Rudia sije. Watu walinuna Sila. Watu walinuna Sila wamesema.
Unasema? Nasema Sila si mnamuona yupo lakini. Kwa hiyo bado tuna mawinga wetu bado tunao kwa sababu hata Nado alikuwepo msimu uliopita. Alikuwepo. Na wakati mwingine kuna replacement ya wachezaji kwa mchezaji mpya kuingia, kuna replacement za wachezaji kwa mchezaji aliyekuwepo kuchukua nafasi yake au kubadilisha mfumo. Ukiangalia msimu uliopita umesema baada ya kuondoka Dube tukawa hatuna natural striker kwa sababu hata Alassane Diao aliumia kabla hata Dube hajaondoka. Unafahamu eh? So tukawa tunamtumia Kipre kama namba 9. Muda mrefu alicheza Kipre kama namba 9. Winga akawa anacheza Jibril Sila. Alikuwa anacheza Jibril Sila winga moja na winga mwingine sio alikuwa nani, nimesahau kidogo. Lakini nani Kipre mara nyingi alikuwa anacheza pale mbele kama striker, nyuma yake anakuwa yuko Fei. So tulicheza hivyo kwa muda mrefu wa msimu na tulichokipata kilitusaidia wakati ule. Sasa hivi tunataka tupate kingine zaidi kikubwa kwa sababu sasa hivi tuna alama tuna mechi 12, tuna alama 27. Msimu uliopita baada ya mechi 12 tuko na alama 26. So tuna pointi moja juu. Ni jambo zuri kwetu.
Kwa ile nafasi sasa ambayo inaondoka na mnayoiona kwa Branco, kuna kitu gani ambacho mnakiona kina afford na kila siku inapoitwa leo kinazidi kuongezeka kwenye national league?
Kuondoka kwa nani?
Yaani kifupi anasema kuondoka kwa Dube ambaye alikuwa ndo mshambuliaji alafu kuja kwa Branco. Mnaona kuna kitu kimeongezeka hapo?
Jamani, mbona mnauliza kuhusu Dube sana?
Huyu ndo amesema
Ngoja ngoja, yani mimi nashangaa kitu kimoja.
ameongezeka
Yani nashangaa kitu kimoja. Aliondoka hata raundi ya kwanza haijaisha msimu uliopita. Mechi ya 13, mechi ya 10 na mechi yake ya mwisho kucheza ilikuwa mechi ya 10 na mechi ya kwanza ya raundi ya pili, sorry. Mechi ya kwanza ya raundi ya pili dhidi ya Tabora, ndio mechi yake ya mwisho kucheza kule Tabora.
mara ya 16.
Yaani baada ya kucheza na Simba kule Mwanza akaumia ule mchezo. Tukacheza na Geita hapa, yeye akawa majeruhi ya kucheza. Mchezo wa Geita ndio kwa mchezo wa mwisho wa raundi ya kwanza. Tukaenda kuanza raundi ya pili kule Tabora, akaingia dakika za mwisho kipindi cha pili. Basi baada ya pale akawa tena sio sehemu ya timu. Tukamalizia mechi 14 zote hayupo. Unakuja kuulizia leo. Maisha yalishaenda muda mrefu sana. Ingekuwa unaulizia mtu ambaye yupo mchezo uliopita labda. Lakini msimu uliopita brother, na msimu wenyewe hauanzi, labda ingekuwa mwanzo wa msimu unaulizia ingekuwa ina maana kidogo.
Lakini kwa sasa unakionaje kiwango chake?